Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ni tumaini langu la kwamba nyote mwazima, na leo inshallah nitakwenda kuwapatieni moja katika yale matatizo ambayo tuko nayo yametuzunguka katika mambo yetu. Kwa hiyo inshallah naomba ufuatilie chaneli yetu ya AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya na utapata faida nyingi sana. Naomba uje karibu nikupe faida. Leo nataka tuzungumzie jambo muhimu sana ambalo jambo hili ni limeleta matatizo mengi sana katika vijana wetu ambao sana sana wameghurika na mambo ambayo yamekwenda kuvunja familia, wengine wamekosa kuvumilia kuingia katika ndoa kwa ajili ya matatizo kama hayo. Na ukiangalia shida hizi zinaletwa na mambo kidogo ambayo sintofahamu ya vile vitu ambavyo tunatumia. Huwa tunatumia vitu vingi ambavyo viko na chemicals nyingi na vinakwenda kutuathiri katika mazingira ya mwili. Lakini leo nataka nizungumzie vitu muhimu sana ambavyo vimeshikilia vijana. Kwa mfano, vijana wetu wanapenda kutumia uraibu sana. Nitazungumzia uraibu wa miraa ama mugox, wala kwa wale ambao wanaufahamu MUGOKAA. Vijana wengi wameingia katika biashara, wameingia katika starehe ya kula MUGOKAA au kula miraa. Na leo nataka niwaambieni ya kwamba ndoa nyingi ambazo kwamba zimevunjika kuhusiana na mambo hayo, najaribu kabisa kurekebisha yale ambayo yatakuwa yataleta karibu katika mapenzi ya wapendanao kuhusiana na mambo ya miraa, ili upate kuondoa sumu ya miraa ambayo kwamba watu wanatumia ili kuvunja zile nguvu ambazo zipo katika mwili, kwa sababu mtu anapotumia miraa kuna athari fulani inapatikana katika mwili mpaka zile nguvu za hisia na nini zinakosekana kwa mtu aliyeoa, inakuwa na matatizo. Kwa hiyo kuna vitu muhimu ambavyo inatakikana utumie. Kwa mfano hapa nimeweka maandalizi ya vitu vya kutumia. Ukiangalia kuna maziwa huwa inaokata zile handas. Ukisema handas wanaelewa watu wa kula kupata kujistarehesha kwa mambo hayo. Kwa hiyo ukitumia maziwa hiyo inakata handas, unaona eh? Na vile vile ukitumia avocado, avocado inapandisha zile hamumu za mtu kutaka kufeel kile ambacho kwamba kinamzunguka kwa masala ya mapenzi. Na vile vile tende kama nilivyoelezea katika ile mambo ya kuongeza nguvu za wazee. Tende pia vile vile nguvu inarudi sawa sawa, na vile vile kuna njugu hapo. Na pia vile vile watu wanadharau sana ndizi. Ndizi huwa inaleta faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo leo nataka tufanye nikuonyeshe namna utakavyotumia kwa taratibu hizi za kupata faida ama nguvu, kurejesha nguvu na pia kupunguza zile handas ambazo zinamfanya mtu anakosa kufanya starehe na mpenda wake. Kwa hiyo inshallah naomba ufuatilie kwa utaratibu mno ndugu yangu. Kwanza naomba jambo la kwanza ni taanza na avocado. Avocado ndio tutakao kuanza nayo. Bismillah. Avocado kwanza.
Ukimaliza kuweka avocado, unaweka na ndizi, unaweka ndizi, unaweka na ndizi, unaweka na ndizi. Hii ndugu yangu ni faida kwako katika mwili wako. Mwili kuandalia kwa ajili ya kujenga, inatakikana maandalizi. Maandalizi kujenga mwili wako muhimu sana. Kwa hiyo utakikana ufanye mambo haya. Kwa wale ambao wanatumia MUGOKAA ama miraa, hii itakuwa inakata zile njia ambazo zitakuwa ni zenye kuzuia ama kupunguza zile hisia zako. Kwa hiyo unakwenda kufanya moja hadi mbili tatu kwa ajili ya manufaa yako ndugu yangu. Na tende kuweka, utaweka kama vile nilivyokueleza katika video ya nyuma. Utaenda kuweka kama vile nilivyokueleza katika video ya nyuma. Kwa hiyo utaweka ndizi, utaweka tende, Naam. Ukimaliza kuweka tende zako, ukimaliza kuweka tende zako, naweka maziwa, naweka maziwa yako. Weka maziwa yako hapo. Naam, bila kuchelewa utaweka tena njugu. Utachukua njugu zako uweke ndani. Na hizi njugu unaweza ukaweka njugu na maganda yake pia vile vile, hazina madhara. Hazina madhara. Ile gamba la njugu huwa ni dawa pia vile vile, ni dawa. Uliza wataalamu wa masala ya njugu watakueleza mambo haya. Kwa hiyo unakula hizi njugu unapata mambo mazuri tu. Haya, kisha kuweka njugu sasa ushakamilisha process ya kwanza. Umekamilisha process ya kwanza. Kwa hiyo kile kitu kinafuata sasa ni Ni kufinika kwa ajili ya shughuli ya kukoroga. Naam, kwa ajili ya shughuli ya kukoroga. Sasa ni shughuli ya kukoroga ndio mambo iwe sawa kabisa. Naam, sasa hapa imefikia wakati muhimu sana. Fikia wakati muhimu wa kukoroga. Naam, naam, sawa kabisa. Bismillah. Sawa sawa sawa, mambo sasa imekamilika, mambo imekamilika. Sasa tumekamilisha mpango huu wa kutengeneza juisi yetu kwa ajili ya kutoa makali ya zile handas ambazo watu wamekula kula. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya hivi ndugu yangu, basi itakuwa ni faida yako mwenyewe, kwa sababu huenda ukawa ukaregesha, ama utakaye safiri naye atakupa habari nzuri tu ya sifa zote bwana wewe. Kwa hiyo haya, inshallah juisi hii utakuwa unaiweka katika chombo chako kwa ajili ya mandhari ya kuinywa. Hii ni faida kwako ndugu yangu, ambayo tunapenda sana kuwafaidisheni, ili kwa ajili ya mtu asiwe anakaa mahali ni mwenye kusengenywa kwa yale ambayo ama matatizo ambayo kwamba yuko nayo. Kwa hiyo inshallah, pindi utakapofanya hivi ndugu yangu, angalau kwa siku unafanya, kama hutoweza kwa siku, unafanya kwa wiki mara mbili au mara tatu, basi itakuwa ni faida yako. La pili, pende utakapokula, kwa sababu kuna watu ambao pindi wanapotumia ile majani, kuna watu wako tofauti. Mwingine huwa anapotumia majani hisia zote zinapotea. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, hisia anakuwa nazo mtu mwingine, lakini wakati wa kufanya ile shughuli ya kwenda safari huwa inakuwa na matatizo. Ushaona? Lakini kuna mwingine anajaribu kuenda, lakini bado inakuwa mambo magumu, mpaka atafute vitu ambavyo kwamba vitamfanya yeye apige kiki, wanasema kupiga kiki wenyewe. Kwa hiyo hii ni faida kwako ndugu yangu katika mwili wako, na itakusaidia sana pindi unapotumia. Kwa hiyo nakuomba sana utumie faida hii juu yako ndugu yangu. Siku